Amina.
Mnasemaje kanisa?
Amina.
I now welcome the preacher of today.
Namkaribisha mhubiri wa leo.
God is good.
Bwana ni mwema.
God is good once again
Bwana ni mwema tena
and all the time.
na wakati wote.
It seems people are not here. God is good, church.
Bwana ni mwema kanisa.
Yeah, I can feel the presence of the Lord here.
Sawa, naweza kuona uwepo wa Mungu hapa,
That people are responding according to the voice that have been granted by the Lord.
kwamba watu wanaitikia kulingana na sauti ambayo Mungu amewapatia.
The introduction of the preacher has not been forgotten just by default.
Utambulisho wa mwenyekiti haujasahaulika,
It is because I know that I'll be having a time to stand and talk to you.
ni kwa sababu alifahamu kwamba atakuwa na muda wa kusimama mhudumu wetu wa leo.
My name is Maiga Jonathan.
Jina lake anaitwa Maiga Jonathan.
I would like also to introduce my translator today.
Napenda pia kumtambulisha mkalimani wangu wa leo.
I think you can just introduce yourself.
Jina langu naitwa Henry Sadjustice.
Yeah, God is good once again.
Mungu ni mwema tena.
I would like to thank the two choirs that have presented a good message,
Ningependa kuwashukuru kwaya zote mbili ambazo wametuwasilishia ujumbe mzuri,
that through his name Emmanuel, the nation have been saved.
kwamba kupitia jina lake Emanueli mataifa yameokolewa.
Through his name Emmanuel, the nation has been saved.
Kwamba kupitia jina lake Emanueli mataifa yameokolewa.
When doing the work of art such as singing,
Unajua unapofanya kazi ya sanaa kama vile kuimba,
you need to have the message that should be sound to the ears of the audience.
unatakiwa kuwa na ujumbe ambao utagusa wasikilizaji.
If your work of art doesn't convey any message to the audience,
Kama kazi yako ya sanaa haiwasilishi ujumbe wowote kwa hadhira yako,
that maybe that one could be another thing and not the work of art now.
maybe hiyo inaweza kuwa tu ni jambo lingine, lakini sio kazi ya sanaa.
In our church, you have been blessed to have different groups that are presenting different songs
Katika makanisa yetu tumebarikiwa kuwa na makundi mbalimbali ambao wanawasilisha nyimbo mbalimbali
that carries a good message for the salvation of us.
ambazo zinabeba ujumbe mzuri kwa ajili ya wokovu wetu.
The today's sermon
Somo letu la leo
is entitled that
lina kichwa kinachosema
Obeying God in the Midst of the Evils.
kumtii na kumcha Mungu katikati ya uovu.
Obeying God in between of the evils.
Kumcha Mungu katikati ya uovu.
Before we start, let us pray.
Kabla hatujaanza, ngoja tuombe.
Our Almighty Father,
Baba yetu wa mbinguni,
thank you for the gift of life you have granted unto us today.
tunakushukuru kwa zawadi ya uzima ambao umetupatia.
We have nothing that we can return so as it can be as a repay for anything that you have done to us.
Hatuna chochote cha kulipa kama matokeo ya kile ambacho umetufanyia.
What shall we render, O Jehovah, for everything that you have done to us,
Hatuna chochote ambacho umetufanyia kwa vile ambavyo umetufanyia. Hatuna chochote cha kulipa
rather than glorifying your name?
zaidi ya kulitukuza jina lako.
This morning,
Asubuhi ya leo,
help the audience.
wasaidie watazamaji na wasikilizaji.
The Holy Spirit might be with us here today
Roho yako Mtakatifu awe nasi siku ya leo
and make us to be blessed in the today's Sabbath.
na atusaidie kubarikiwa katika sabato ya leo.
We pray and believe in the name of Jesus Christ. Amen.
Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Obeying God in the midst of evils.
Kumcha Mungu katikati ya uovu.
You might be asking yourself, why are you still breathing up to date?
Unaweza ukawa unajiuliza kwamba kwa nini upo hai mpaka leo.
There might be several reasons under the sun.
Kunaweza kukawa na sababu mbalimbali chini ya jua,
And today we can just talk about the two reasons.
na leo tunaweza kuzungumzia sababu mbili.
The first reason it might be maybe God has allowed you to live today.
Ya sababu ya kwanza inaweza kuwa ni kwa sababu Mungu amekuruhusu wewe kuishi leo.
Maybe he wants you to do anything for your salvation.
Labda anataka ufanye jambo lolote kwa ajili ya wokovu wako,
Do something for your salvation.
kufanya chochote kwa ajili ya wokovu wako.
But the second important thing,
Lakini sababu ya pili,
do something for the sake of others' salvation.
ufanye jambo lolote kwa ajili ya wokovu wa watu wengine.
You might be asking yourself,
Unaweza ukawa unajiuliza mwenyewe,
what should I do so as to save others?
nitafanya nini ili kuwaweza kuwaokoa watu wengine?
In today's sermon, I think we are going to get the answers. How should we live and do something for the sake of others' salvation?
Katika somo la leo tutakwenda kupata majibu namna ambavyo tunapaswa kuishi kwa ajili ya wokovu wa watu wengine.
We can just open our Bible. Let us go to the book of Genesis,
Tunaweza kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo
chapter 18.
sura ya 8, sura ya 18.
We are going to read several verses there.
Tunakwenda kusikiliza baadhi ya mafungu pale
That what should we do now for the sake of others' salvation?
kwamba tufanye nini kwa ajili ya wokovu wa watu wengine,
Because sometimes it seems to be we are in a right track,
kwa sababu wakati mwingine tunaweza kufikiri kwamba tuko katika njia sahihi,
but being in that right track is where the evils doubles itself.
lakini kuwa katika hiyo njia tunaodhani kuwa ni sahihi ndipo ambapo mwovu anazidisha mashambulizi yake.
So how should we obey God in such kind of evils?
Kwa hiyo tunawezaje kumcha Mungu katika maovu mengi namna hiyo?
So let us go to the book of Genesis chapter 18.
Kwa hiyo tuende kitabu cha Mwanzo sura ya 18.
We are not going to start from verse 1.
Hatuendi kuanza mstari wa kwanza.
And there is a certain story there to that book.
Kuna kisa fulani katika kitabu hicho,
I know most of us might be passing through it.
nadhani wengi wetu tutakuwa tumeshakipitia,
But today we are going to start with verse 21.
lakini siku ya leo tunakwenda kuanza na mstari wa 21.
There is a certain story there between Abraham and God.
Kuna kisa fulani pale kati ya Abraham na Mungu.
It is a conversation between Abraham and God.
Ni mazungumzo kati ya Mungu na Abraham,
That God spoke to Abraham
kwamba Mungu alizungumza na Abraham
that he wants to do something for the city of Gomorrah and Sodom.
kwamba nataka kufanya jambo fulani kwa ajili ya mji wa Sodoma na Gomora.
So he said to himself that it might not be fair if I will not inform Abraham what I want to do to that city.
Kwa hiyo akasema kwamba haitakuwa vizuri kama nisipomwambia Abraham kile ambacho nataka kufanya juu ya miji hiyo.
So he had a conversation with Abraham
Kwa hiyo alikuwa na mazungumzo na Abraham
that I want to go and look to that city.
kwamba nataka kuenda na kuutazama huo mji,
If the message I'm just receiving from that city
kama ujumbe ninaopokea kutoka katika miji hiyo
are truly or not.
kwamba ni ya kweli au si kweli.
Now from verse 22,
Kuanzia mstari wa 22
the Bible says,
Biblia inasema,
the two men turned and headed toward Sodom.
basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma,
But Abraham was still standing before the Lord.
lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana.
Abraham approached and said,
Ibrahimu akakaribia akasema,
will you sweep away along with the wicked?
je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
What if there are 50 godly people in the city?
Huenda
Verse 24, what if there are 50 godly people in the city?
wakawepo wenye haki 50 katika mji.
Will you really wipe it and not spare it for the place of the sake of 50 godly people who are in it?
Utaharibu wala hautaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Now the conversation starts
Kwa hiyo mazungumzo yakaanzia pale
that Abraham was just trying to convince the Lord
kwamba Abraham alikuwa anajaribu kumshawishi Mungu
that what if there are almost 50 people who are godly people in that city?
kwamba je, kama kukiwa na watu 50 ambao ni wenye haki katika huo mji,
Now, will you wipe away this city
je, utauangamiza huu mji?
and not leave this city for the sake of others?
Na je, hutauacha huo mji kwa ajili ya hao wenye haki?
But there is a certain answer that was from the Lord.
Lakini kuna jibu fulani kutoka kwa Mungu.
Let's go to verse 26.
Mstari wa 26 Biblia inasema,
The Bible says, So the Lord replied,
Bwana akasema,
"If I find in the city of Sodom 50 godly people,
kama nikiona katika mji wa Sodoma wenye haki 50 mjini,
I will spare the whole place for their sake."
nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
You can now start imagine the answer from the Lord how it is.
Sasa unaweza kuanza kufikiria namna jibu kutoka kwa Mungu lilivyokuwa.
Sodom and Gomorrah are in between of the evils.
Sodoma na Gomora ni mji ambao upo katikati ya uovu.
Now Abraham is just convincing the Lord that what if there are now 50 people out of the people dwelling in that city?
Lakini Ibrahim anajaribu kumshawishi Mungu kwamba je, kama kukiwa na watu 50 ambao ni wenye haki katika mji huo?
Before we go to the answer of the Lord, here Abraham shows that he cares for the sake of others.
Kabla tujaenda katika jibu la Mungu, hapa inaonyesha kwamba Ibrahimu anajali maisha ya watu wengine.
And here is where we get the answer from our key song that does Jesus care?
Na hapa ndio unapata majibu pia kwamba Mungu anajali.
He really cares, but you also need to care for the sake of others' salvation.
Ni kweli anajali, lakini tunapaswa kujali kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
So Abraham shows that he really cares for the sake of others' salvation.
Kwa hiyo Abraham alionyesha kwamba anajali maisha na wokovu wa watu wengine.
Then the Lord said, if I found that there are 50 people who are godly people,
Kwa hiyo Mungu akasema kama nikipata watu 50 wenye haki,
I will spare the city.
sitawaacha, sitawaangamiza huo mji.
But the answer, it was like he is not sure
Lakini majibu yalikuwa ni kama hana uhakika
that there will be no 50 people who are godly people in that city.
kwamba pengine pasiwe na watu 50 wenye haki katika huo mji.
Then the conversation proceeded.
Ndipo mazungumzo yakaendelea.
Abraham proceed to convince the Lord
Abrahamu aliendelea kumshawishi Mungu.
that what if now 5 people out of those people, you reduce 5 people out of 50,
Vipi kama tukipunguza watu 5 katika hao 50?
meaning that we are going to remain with only 45.
Kwamba tunaenda kubaki na watu wenye haki 45.
But God was surely understanding that even those 45 are not there.
Lakini Mungu alielewa kwamba hata hao 45 hawapo katika mji huo.
The number decreased up to 40.
Namba iliendelea kupunguzwa mpaka 40.
But still the answer was no one. There is no 40 people, godly people in that city.
Lakini jibu lilionekana kwamba hakuna hata hao watu 40 katika huo mji.
The number decreased again up to 30.
Namba iliendelea, idadi iliendelea kupunguzwa mpaka 30.
But still the answer was the same.
Lakini jibu lilikuwa ni lile moja.
The number decreased up to 20.
Idadi ilipunguzwa mpaka 20.
But still the answer was the same.
Lakini jibu lilikuwa moja.
You can now start imagine
Unaweza sasa kuanza kufikiria,
what these people understanding what is ahead of them.
je, watu hawa walikuwa wanaelewa kile ambacho kiko mbele yao?
Even themselves, they did not understand what was in their future.
Lakini wao wenyewe walikuwa hawaelewi kile ambacho kingekuja baadaye.
Something that was nearly to happen in their life,
Walikuwa hawajui kinachokwenda kutokea katika maisha yao.
they did not understand. They could just see the darkness ahead of their life.
Waliona tu giza likiwa mbele yao.
Then Abraham said,
Ndipo Abrahamu alisema,
the Lord, you might be feeling anger, maybe we reduce now the number up to 10.
pengine Mungu ukawa unapata hasira kupunguza idadi mpaka idadi ya watu 10.
Because the conversation took a lot of time.
Kwa sababu mazungumzo yalichukua muda mrefu.
What if now there will be 10 people?
Vipi kama kukiwa na watu 10?
But the answer was still the same.
Lakini jibu lilikuwa moja lile lile.
This was a dangerous situation that Abraham faced during this time.
Hii ilikuwa ni hali ya hatari sana ambayo Abraham alikumbana nayo wakati huo.
That out of the city of Gomorrah and Sodom,
Kwamba ndani ya mji wa Sodoma na Gomora
there were no even 10 people
palikuwa hapana hata watu 10, watu wa Mungu
who obeys God even in between the evils of Sodom and Gomorrah.
waliomcha Mungu katikati ya uovu ule.
Now, today, learning this story,
Sasa siku ya leo hebu tuchukue story na hii kisa,
and we can try now to imagine our life.
tujaribu kufikiria katika maisha yetu.
Let us not consider a big city like Dodoma.
Tusijaribu kuangalia miji mikubwa kama Dodoma.
Let us try to take the street within it.
Hebu tuchukulie tu vijiji vya kawaida na mitaa ya kawaida.
Here, maybe around Ihumwa,
Pengine hapa katika maeneo ya Ihumwa,
can we find maybe 10 people who are godly people so as to
je, tunaweza kuwapata watu 10 ambao ni watu wa Mungu
who will rescue the city, the street of Ihumwa?
ambao wataiokoa mji wa huu wa Ihumwa?
Actually, God knows, but
Kwa uhalisia Mungu anajua, lakini
we need also to look our ways.
tunahitaji kuangalia njia zetu.
In this city of Sodom and Gomorrah,
Katika huu mji wa Sodoma na Gomora
there was one person
kulikuwa na mtu mmoja
who still obeyed God even in between of this evil.
ambaye aliendelea kumcha Mungu pamoja na kwamba yupo katikati ya uovu.
And this person is Lot.
Na huyo mtu anaitwa Lutu.
Lot obeyed God even if the city was full of evils and full of other evil things around the city.
Lutu aliendelea kumcha Mungu pamoja na kwamba maovu yalikuwa yametapakaa katika mji mzima.
But Lot still obeyed God in between of such evil.
Lakini Lutu aliendelea kumcha Mungu katikati ya uovu ule.
Are we also obeying God even if our friends take us to a wrong direction?
Je, tunamcha Mungu hata kama marafiki zetu wanatupeleka katika njia zisizo sahihi?
We need to stand still to obey God and believe Him.
Tunahitaji kusimama imara kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu.
No matter how the situation might be,
Bila kujali hali itakuwaje,
no matter how our friend or the influence from our friend is,
bila kujali hamasa ya marafiki zetu ikoje,
we need to stand still and obey God.
tunahitaji kusimama imara na kumcha Mungu.
So this scenario gives us an interpretation that
Kwa hiyo hili jambo linatupatia sisi tafsiri kwamba
we might be in church today,
tunaweza kuwa kanisani leo,
coming to church every day,
kuja kanisani kila siku,
but it doesn't mean that it will give us a guarantee or a ticket to go to celebrate the heavenly life with God.
haitupi uhakikisho kwamba tunakwenda kufurahia maisha mbinguni.
Lot was only one person who obeyed God even in between of such evil.
Lutu alikuwa mmoja miongoni mwa watu ambao walimcha Mungu katikati ya uovu mkubwa.
So the scenario gives us an interpretation that we need to put a mark into our life
Kwa hiyo jambo hili linatupa tafsiri kwamba tunahitaji kuweka katika maisha yetu
that God, before God punishing his people,
kabla Mungu hajawaadhibu watu wake,
he sent a messenger that go and tell
anatuma wajumbe kwenda kuwaambia
these people that I'm nearly to destroy the city.
kwamba watu hawa wapo karibu kuangamizwa.
Even the second coming of Jesus won't be a secret no longer.
Hata ujio wetu wa mara ya pili hautakuwa jambo la siri.
It will no longer be a secret since the message is there and we have been preached each and every day.
Ya kwamba ujumbe huu wa Yesu kurudi mara ya pili hautakuwa jambo la siri kwa sababu neno la Mungu limekuwa likihubiriwa mahali mbalimbali.
So if you did not understand that God, before punishing the city of Sodom and Gomorrah,
Kwa hiyo kama hujaelewa kwamba kabla Mungu hajaadhibu mji wa Sodoma na Gomora, aliwapatia tahadhari,
gave them a warning. But they did not even obey God in between of such evil.
lakini hakuweza kumcha Mungu katikati ya uovu ule.
We can also take an example of the Israelites.
Tunaweza pia kuchukulia mfano wa Waisraeli.
The Israelites during the time of Samuel,
Waisraeli katika wakati wa Samuel
they believed that taking the covenant box,
walifikiria kwamba, waliamini kwamba wakichukua lile sanduku la agano
it will make them safe and then they will continue doing anything they wish in their life.
itawafanya kuwa salama na wataendelea kufanya chochote wanachotaka katika maisha.
But it was not so.
Lakini haikuwa hivyo.
God allowed the Israelites to live or to lose that covenant box
Mungu aliwaruhusu Waisraeli kupoteza lile sanduku la agano
with the aim of teaching them.
kwa lengo la kuwafundisha,
Because they believed that having the covenant box,
kwa sababu waliamini kwamba wakiwa na sanduku la agano itawafanya kuwa salama,
it will make them safe out of the future. But it was not so.
lakini haikuwa hivyo.
When you go now to the book of Samuel chapter, the first Samuel chapter 6,
Unapokwenda kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 6,
chapter 6 and chapter 7 gives the story about how the covenant box now was to be returned to the Israelites.
sura ya 6 na sura ya 7 inaonyesha namna ambavyo sanduku la agano lilipaswa kurudishwa kwa Israeli.
You can just pass through that the whole chapter, chapter 6 and 7.
Unaweza kupitia pale sura nzima ya 6 na ya 7.
But we are going to read some verses there.
Tunakwenda kusoma baadhi ya mafungu pale.
To see how Israelites
kuona namna ambavyo Israeli
understood their mistakes
walielewa makosa yao
and turned to obey the Lord.
na wakageuka kumtii Mungu.
Even as today, we need to turn and obey God.
Hata leo sisi tunahitaji kugeuka na kumcha Mungu.
It doesn't mean we are in between of the evils,
Haimaanishi kwamba tupo katikati ya maovu makubwa, lakini tunahitaji kugeuka na kumtii Mungu.
but we need to turn and obey the Lord. Let us read the first Samuel chapter 6.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 6.
If you are there to that chapter, say amen.
Ukiwa pale unaweza kusema amina.
Let us go to verse 12.
Twende mstari wa 12.
First Samuel chapter 6.
Read verse 2, verse 2, sorry.
Soma mstari wa pili sura ya 6.
First Samuel chapter 6 verse 2, and it says, the people called the priests and the magicians and asked, what shall we do with the covenant box of the Lord? If we send it back where it belongs, what shall we send with it?
Na Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi wakasema, tulifanyeje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake.
Read to proceed with verse 3.
Endelea mstari wa 3.
And it says, they answered, if you return the covenant box of the God of Israel, you must, of course, send with it a gift to him to pay for your sin. The covenant box must not go back without a gift. In this way you will be healed, and you will find out why he has kept on punishing you.
Na wakajibu, mkirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msirudishe kitupu, lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa, hivyo mtapona. Tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake haukuondolewa kwenu.
Now this chapter explains the scenario now about the process to return that covenant box.
Kwa hiyo hii sura inaelezea namna ambavyo walipaswa kurudisha lile sanduku la agano jinsi lilivyopaswa kurudi.
When God was to return that covenant box,
Wakati Mungu alipohitaji kulirudisha lile sanduku la agano,
he made the Philistine feel like the covenant box is a burden to them.
aliwapa maelekezo kwamba lile sanduku la agano limekuwa na
It has become like a burden to them.
imekuwa kama mzigo kwao.
So they should take and return it back.
Kwa hiyo wanapaswa kuchukua na kurudisha tena.
So even the Philistine having that covenant box,
Kwa hiyo hata wale Wafilisti walivyokuwa na lile sanduku la agano,
it reached a time that they were not feeling happy to stay with it.
ilifika wakati ambapo hawakupata furaha kubaki na hilo sanduku la agano.
So the Lord gave them the instruction that what are they supposed to do and return that covenant box.
Kwa hiyo Mungu aliwapatia maelekezo namna ya kufanya na jinsi ya kufanya kurudisha ile sanduku la agano.
And in chapter 7 now, it is now giving us the whole story now about how the covenant box returned.
Kwa hiyo sura ya 7 inatupatia maelekezo namna ambavyo lile sanduku lilipaswa kurudishwa.
When you go to chapter 7, if you start from verse 8, you see now the Israelites have now understood
Unaposoma ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 8 unaweza kuona sasa namna ambavyo Waisraeli wakaelewa
why are they supposed to obey God in between of their evils.
kwa nini wanahitaji kumtii Mungu katikati ya uovu.
You can see they are now crying unto the Lord,
Unaweza kuona namna ambavyo walikuwa wanalia mbele za Mungu
and the Lord listened their prayers.
na Mungu alisikia maombi yao.
And Samuel in 1 Samuel chapter 7 verse 12,
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12,
you see now there Samuel, after receiving that covenant box,
unaona namna ambavyo Samueli baada ya kupokea lile sanduku la agano
he took a stone
alichukua mawe
and placed it between Mizpah and Shen.
akaweka katikati ya Mispa na Shem,
And he named that stone
na akayapa majina yale mawe
Ebenezer, saying, Hither hath the Lord helped us.
Ebeneza, akisema, hata sasa Mungu ametusaidia.
When you go to other translation,
Unapokwenda katika tafsiri zingine,
For example, here I'm using Good News.
Kwa mfano hapo natumia hiyo Habari Njema
New English Translation says, "Up to here the Lord has helped us."
kwamba hata sasa Mungu ametusaidia.
This stone was not just like a, it was just like a gift,
Haya mawe hayakuwa tu kama zawadi.
but even today we can still have these stones into our life.
Tunaweza kuwa na mawe pia hata leo katika maisha yetu.
When God rescues you from a difficult situation,
Mungu anapokutoa katika hali fulani mbaya na ngumu,
if you really obeyed God in between of the evils,
kama ni kweli unamcha Mungu katikati ya uovu,
God will make you to step out of that difficult situation.
Mungu atakufanya utoke nje ya hizo hali mbaya unazozipitia.
And you will surely sing this song of Ebenezer that God, up to now, the Lord has helped us.
Na kwa kweli utaimba wimbo huu kwamba Mungu, hata sasa Mungu ametusaidia.
Now, what do we need to understand today?
Sasa nini ambacho tunapaswa kuelewa siku ya leo?
We have two things that we need to understand today.
Tuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kuelewa siku ya leo.
Let us open the book of Ezekiel chapter 33,
Tufungue kitabu cha Ezekieli sura ya 32,
33 verse 11.
33 fungu la 11.
And it says, Tell them that as surely as I, the sovereign God, Lord, I am the living God. I do not enjoy seeing sin near die. I would rather see them stop sinning and live. Israel, stop the evil you are doing. Why do you want to die?
Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Ghailini, ghailini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Here the Bible gives us another interpretation that why should we obey the Lord in between of the evils?
Hapa Biblia inatupatia tafsiri nyingine kwamba ni kwa nini tunapaswa kumcha Mungu katikati ya uovu.
That the desire of the Lord is to see people repent and turn back to him.
Kwamba shauku ya Mungu ni kuona watu wanabadilika na wanatubu dhambi zao na mgeukia yeye,
Rather than casting them away,
kuliko kuwafukuzia mbali.
he is just giving them a message that why do you want to die?
Anaendelea kuwapatia ujumbe kwamba kwa nini mnataka kufa?
Because even himself he is not feeling pleasure to see any wicked man dying in because of his evil.
Kwa sababu hafurahii kumwona mtu mwovu akifa katika dhambi zake.
So we need to understand that
Kwa hiyo tunahitaji kuelewa kwamba
the desire of the Lord is to see everyone repent and turn back to him.
shauku kubwa ya Mungu ni kumwona kila mtu akitubu na kumrudia yeye.
We need to sing the song of Ebenezer
Tunahitaji kuimba wimbo wa Ebeneza
when we have obeyed the Lord and then the Lord have listened out our cries.
kwamba baada ya kumcha Mungu na Mungu amesikia maombi yetu.
But we have another thing that we need to understand today. The same book, Ezekiel chapter 18,
Kuna kitu kingine ambacho tunahitaji kuelewa siku ya leo katika kitabu cha Ezekiel sura ya 38.
chapter 18, verse 23.
Sura ya 18 mstari wa 33.
23.
Mstari wa 23.
And it says, "Do you think I enjoy seeing an evil person die? Asks the sovereign Lord. No, I would rather see him repent and live."
Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi?
Go again to verse 31.
Nenda tena katika mstari wa
31.
31.
And it says, Give up all the evil you have been doing and get yourselves new minds and hearts. Why do you Israelites want to die?"
Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
The Bible I have here says,
Biblia alionayo hapo inasema mstari wa 31,
verse 31, throw away all your sins
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyafanya,
you have committed, and fashion yourselves
na mjifanyie upya roho yenu,
a new heart and a new spirit.
roho mpya na moyo mpya.
Why should you die, O house of Israel?
Je, kwa nini mnataka kufa nyumba ya Israeli?
So it is upon us to choose.
Kwa ni juu yetu kuchagua
If we need to die, then we should choose not obeying God.
kwamba kama tunataka kufa basi tusichague kumtii Mungu.
The Lord is just giving us a warning that why do we need to die?
Mungu anatupatia tahadhari kwamba kwa nini tunataka kufa.
And not only that, He is just giving us now the direction on what are we supposed to do.
Na sio hivyo tu, anatupatia maelekezo jinsi ya kufanya ili tuweze kuokolewa.
That throw away all your sins
Kwamba tupa mbali dhambi zako zote
and commit yourself to the Lord.
na ujiweke wakfu kwa Mungu.
But verse 32 says,
Lakini mstari 32 unasema,
"For I take no delight in the death of anyone,
maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye,
declares the sovereign Lord.
asema Bwana Mungu.
Repent and live."
Basi ghailini mkaishi.
So in order for us to have the eternal life,
Kwa hiyo kwa ajili ya sisi kuwa na uzima wa milele,
the only thing is to repent and live.
kitu pekee ni kutubu na kuishi.
Because God is very friendly to us,
Kwa sababu Mungu ni rafiki yetu sana,
and His love you cannot compare with any love.
na upendo wake huwezi kuulinganisha na wa mtu yeyote yule.
You can go now to our key text, Psalms chapter 116.
Kwa unaweza kwenda katika fungu letu kuu, kitabu cha Zaburi 116
Verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
If you are there, you may read that.
And it says, I love the Lord because he hears me, he listens to my prayers, he listens to me every time I call to him.
Yes.
Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote.
We love the Lord because when we pray,
Tunampenda Mungu kwa sababu tunapomuomba
He always answers our prayers.
muda wote anatujibu maombi yetu.
If your prayers are not changing anything,
Kama maombi yako hayabadilishi chochote,
if you have ever had a conversation with the Lord,
kama umewahi kuwa na mazungumzo na Mungu,
because the only way we can have the conversation with the Lord is through prayers.
kwa sababu njia pekee tunayoweza kuwa na mazungumzo na Mungu ni maombi.
If you have ever prayed unto the Lord and the Lord answered your prayers,
Kama uliwahi kuomba na Mungu akajibu maombi yako,
then you need to go back and ask yourself where you have done wrong.
kama uliwahi kuomba na Mungu akujibu maombi yako, basi urudi na kujiuliza kwamba ni wapi ulikosea.
There might be something wrong.
Kunaweza kuwa na kitu fulani hakiko sawa.
And I cannot believe that since you have started praying, that God have ever answered your prayers.
Na siwezi kuamini kwamba tangu ulipoanza kuomba Mungu hajawahi kujibu maombi yako.
And you can also ask yourself,
Na kwamba unaweza pia kujiuliza mwenyewe,
if God answers my prayer, am I moving in the right track?
kama Mungu anajibu maombi yangu, je, ninaishi katika njia sahihi?
Am I following His ways?
Je, ninafuata njia zake?
Actually, no.
Kwa kweli si kweli, hapana.
But Psalms today is just telling us that the love of the Lord,
Lakini Zaburi hii inatuambia leo kwamba upendo wa Mungu
you cannot compare with anyone.
huwezi kulinganisha na mtu yeyote yule.
He always listens to our prayers.
Wakati wote anasikiliza maombi yetu.
Even if we have done something wrong,
Hata kama umefanya jambo fulani baya,
He gives us the direction to get back to Him.
anatupatia maelekezo jinsi ya kurudi tena kwake.
Now let us move. We can also have another verse that is going to conclude our today's sermon.
Tunaweza pia kuwa na fungu lingine linalokwenda kutimisha somo letu la leo,
That the only remedy to our life
kwamba kitu pekee katika maisha yetu
is to turn back and then to obey God.
ni kumrudia Mungu na kumcha yeye.
No matter how the world is,
Bila kujali dunia ikoje,
we need to turn back and obey God.
tunahitaji kurudi na kumrudia na kumcha Mungu.
From the book of the Second Chronicles,
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili,
Second Chronicles, Mambo ya Nyakati,
katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili,
chapter 7,
katika sura ya 7,
we are going to read verse 14
tunakwenda kusoma mstari wa 14
and verse 15.
na mstari wa 15.
Second Chronicles chapter 7 verse 14, and it says, "If they pray to me and repent and turn away from the evil they have been doing, then I will hear them in heaven, forgive their sins and make their land prosperous again. I will watch over this temple and be ready to hear all the prayers that are offered here."
Yeah, thank you.
Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi yao ya watu waombao mahali hapa.
The Bible says,
Biblia inasema
if we repent
kama tukitubu
and turn away from our evils,
na kuachana na mambo yetu mabaya, na
the eyes of the Lord,
macho ya Bwana,
his ears
masikio yake
are ready to forgive us and then is ready to answer our prayers.
yuko tayari kutusamehe.
It doesn't mean that it is direct that God is going to answer our prayer without even turning back to him.
Haina maana kwamba Mungu atasikia maombi yetu na kutujibu hata kama hatujamrudia yeye.
That's why the Bible says, if these people turn back and then
Ndio maana Biblia inasema kama hawa watu wakimrudia yeye,
if you turn back and obey God,
kama ukimrudia yeye na kumcha yeye,
the Lord has promised to answer our prayers.
Mungu ameahidi kujibu maombi yetu.
The Lord we are obeying today,
Mungu tunayemcha leo,
verse 15 says, he is going to answer our prayers for those who are praying here today.
mstari wa 15 unasema anakwenda kujibu maombi yao kwa wote ambao wanamuomba leo.
So let us believe that if we obey God, it doesn't mean we are in the midst of evils.
Kwa hiyo tuamini kwamba bila kujali tuko katika mazingira gani, kama tukimtii Mungu,
God is going to answer our prayers.
Mungu anakwenda kujibu maombi yetu.
The only thing is to turn back
Kitu pekee ni kumrudia Mungu
and obey his command.
na kutii maelekezo yake.
May the Lord bless us this day
Mungu atubariki katika siku ya leo
and make everyone to obey God no matter how the situation is.
na atusaidie kumtii bila kujali hali zetu zikoje.
We have heard different scenario about Abraham,
Tumesikiliza mambo mbalimbali kuhusiana na Ibrahim,
that what if that day is called?
kwamba vipi kama hiyo siku ikija,
Will you be among of those who are going to celebrate with the Lord?
je, utakuwa miongoni mwa watu ambao wataenda kusherehekea pamoja na Mungu?
If Sodom and Gomorrah, even 10 people are not there,
Kama mji wa Sodoma na Gomora hata watu 10 hawakuwepo pale.
then this be a reminder that even us today,
Hiyo ni taarifa kwamba hata leo sisi
if we fail to obey the Lord,
kama tukishindwa kumtii na kumcha Mungu,
we are also going to join the same chain as Sodom and Gomorrah.
tunakwenda kufanana na wale watu wa Sodoma na Gomora.
The same example from the children of Israel during the time of Samuel,
Mfano ule ule katika watu wa Israeli katika kipindi cha Samueli,
lifting up that stone that was called Ebenezer.
kuinua yale mawe ambayo yalikuwa yanaitwa Ebeneza,
It was due to their situation that they also learned on how they should obey God in between their evil,
ni kwa sababu walijifunza namna ambavyo walipaswa kumtii Mungu katikati ya uovu,
and they celebrated a victory.
na walifurahia ushindi.
These verses give us the courage that the Lord we are praying today
Mafungu haya yanatupa ujasiri kwamba Mungu tunayemwomba leo
is going to answer our prayers.
anakwenda kujibu maombi yetu.
The workers in general,
Wafanyakazi katika umoja wao,
God is going to answer our prayers because he has promised.
Mungu anakwenda kujibu maombi yetu kwa sababu ameahidi.
Pupils in general,
Wanafunzi pia katika umoja wao
you are going to have different scores compared to the previous years.
unakwenda kupata matokeo tofauti kuliko yaliyopita.
And the Lord is nearly to make that prayers happen.
Na Mungu yuko karibu kabisa kusikiliza maombi yetu.
The way we approach the end,
Namna ambavyo tunaukaribia mwisho,
the way is the more we need to Increase our prayers.
Ndivyo namna ambavyo tunapaswa kuongeza maombi yetu,
Because God is always there to listen our prayers.
kwa sababu Mungu yuko pale siku zote kusikiliza maombi yetu.
We believe that we are going to have a new life and a new fashions in our life
Tunaamini kwamba tunakwenda kupata maisha mapya kabisa
that will be accompanied by the Holy Spirit.
ambayo atakuwa anasaidiwa na Roho Mtakatifu,
And everything is going to be in a right track.
na kila kitu kinakwenda kuwa katika njia sahihi
Let's keep on obeying God.
pale tu ambapo tutaendelea kumtii Mungu.
May the Lord bless you
Mungu awabariki
and make your prayers be answered as He has promised.
na afanye maombi yako yasikilizwe na yajibiwe na Mungu.
Amen. What do you say?
Mnasemaje?
I can see people now sleeping. What do you say?